رب المشارق والمغارب، خلق الإنسان من طين لازب، ثم جعله نطفة بين الصلب والترائب، وخلق منه زوجه وجعل منها الأبناء والأقارب. نحمده حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله القوي الغالب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسول الملك الواهب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunahusika zaidi katika malezi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ulivyokusudiwa na yeye Muumba, akatuwekea, ikiwa lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwatengeneza hao wacha Mungu wale ambao watafunga vyema saumu zao, watazitimiza kama walivyoagizwa. Hatimaye chuo hichi watakuwa wamehitimu vizuri wakiwa ni wachaji Mungu, na hao ndio wenye mafanikio katika dunia na ndio wenye mafanikio siku ya Kiyama akhira. Watukufu wa Islam, tayari tumeshaukata mwezi huu nusu, na siku chache zijazo tutakuwa tumeuhitimisha kwa wale ambao Allah atawaacha wataendelea kubakia kusubiri siku zao zilizowekwa kuondoka katika ulimwengu. Lakini mwenye kujitathmini ataangalia siku zishazopita kafanya nini cha maana, na ameutumia mwezi huu kwa namna gani kiasi kwamba aweze kujitabiria ya kwamba kwa siku zilizobakia lau atakuwa ni mwenye kuwa hai ataweza kuyafikia malengo yaliyowekwa. Kila jambo lina malengo, na lengo la saumu ni kuwapata wachaji Mungu. Tayari tunatarajiwa ya kwamba wameshapatikana watu ambao wataendeleza kuwa ni wenye kufunga funga za sunna mbalimbali baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Wameshatarajiwa ya kwamba ndani ya mwezi huu utazalisha watu ambao tayari wana subra za hali ya juu, kwani wamepitia ndani ya kozi hiyo ndani ya Ramadhani wakiwa ni wenye kusubiri na kuvumilia kwa njaa zao walizonazo, pamoja na kwamba vyakula na maji wanayo, lakini wakawa ni wenye kuendelea kusubiri kwa kufuata agizo la Mwenyezi Mungu. Basi tuwatarajia hao baada ya Ramadhani ni wenye kuendelea kuishi katika subra. Inna Allaha ma'as sabirin. Tukumbuke ya kwamba Allah yuko nao pamoja wale wenye kusubiri. Tunawatarajia watu wataendelea kuishi katika utiifu ndani ya miezi mingine baada ya kufunzwa utiifu ndani ya Ramadhani. Utiifu ni upi? Funga kuanzia muda alfajiri ya kweli hadi jua linazama. Ishi namna hii, watu wakawa wanaishi namna hiyo. Basi yapo mambo ambayo yamekatazwa, si Ramadhani tu, hata katika miezi mingine tumekatazwa. Watu wanatarajiwa wataishi katika utiifu na kujizuia na mipaka yake Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyaharamisha, ikiwa ni Ramadhani na ikiwa si Ramadhani, bado watakuwa watiifu. Tunatarajia watu wataishi kwa ikhlas, watu wataishi kwa Qur'an. Hayo ni maisha ambayo ndiyo mfumo sawa ambao mja ataendelea kuishi nao hata baada ya Ramadhani. Lakini vipi ataweza kuyamudu hayo ikiwa Ramadhani yenyewe hakuifunga vizuri? Ikiwa hakufahamu lengo la kufunga kwake, vipi ataendelea kuishi maisha hayo? Tunatarajia umma ulio sawa sawa, na kwa siku zilizobakia baada ya tathmini yetu kuifanya, tunatarajiwa tutaboresha Hatutachoka tarawehe, bali tutazidisha, wala hatutaziweka pembeni mashafu zetu, bali tutazisogeza kwa karibu mno. Watukufu wa Islamu, yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alhakim, shahru Ramadan, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake Qur'ani imeshushwa, mpaka mwisho wa aya na tafsiri yake. Malengo ni kwamba ikiwa ndani ya Ramadhani Qur'ani imeshushwa, basi tutaendelea kuishi kiqur'ani kama vile ambavyo wengi wetu tunaonekana Ramadhani tunajishughulisha kusoma Qur'ani mara kwa mara. Haya ndiyo maisha yetu. Madha yaqulu sallallahu alayhi wasallam an Abi Hurairata radhiyallahu anhu sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, anasema nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, man kana yarju liqaa Allahi falyukrimu ahla Allah, yule ambaye anatarajia ipo siku atakwenda kukutana na Mola wake, basi huyu awakirimu watu wa Mungu, watu wa Mwenyezi Mungu awakirimu. Kwa kuwa maswahaba walikuwa ni wadadisi kutaka kujua, wakauliza, ya Rasulallah, hal lillahi azza wa jalla ahlun, je, Mwenyezi Mungu ana watu wake? Tunajua Mwenyezi Mungu hajazaa, hajazaliwa, lakini vipi ana watu wake? Wanataka kuwajua watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Man hum ya Rasulallah, ni akina nani hao watu wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa Taala? Qila, pakasemwa ahlullahi fi dunya alladhina yaqrauna alquran, watu wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ni wale watu ambao wanajishughulisha kuisoma sana Qur'ani, hao ndio ahlullah. Sio Ramadhani tu, bali wao maisha yao ni kuisoma Qur'ani mara kwa mara. Faraja yao kuzipoteza huzuni zao ni pale wanapokamata maneno ya Mwenyezi Mungu, hata kama watakuwa na huzuni namna gani zinawachafua nyoyo zao, hata kama watakuwa na malalamiko na mateso na maudhi kadhaa wa kadha, wakiikamata Qur'ani wakaisoma, bali nyoyo zao tatma'innul qulub, zinakuwa zinatulizana nyoyo. Je, ni katika hao au ndio wale wakiwa na matatizo, wakiwa na stress za maisha, hata wakiishika Qur'ani kutaka kuisoma wanaona inawaongezea tu mzigo, bali wanaiacha kwa sababu wana mahuzuni au wana matatizo. Ikiwa ni hivyo, basi moyo watakiwa utengenezwe ufike hatua hiyo, na Qur'ani iwe maliwazo na isiwe machafuko ya moyo. Penye machafuko Qur'ani ndiyo itulize. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wake Mwenyezi Mungu ni wale watu ambao ni ahlul Qur'an, wale watu ambao yaqrauna alquran, wanaisoma Qur'an. Ala, tambueni, man akramahum faqad akramahu Allah wa a'tahu aljanna, yule ambaye atawatukuza watu wa Qur'ani, atawapa nafasi zao watu wa Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu naye kaahidi ya kwamba atawapa watu hao pepo, naye atawatukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwapa pepo. Vile kuwatukuza tu watu wa Qur'ani, Allah atawapa pepo na kuwatukuza makao yao hao watu katika dunia kwa kuwatukuza watu wa Qur'ani. Lakini kinyume chake, waman ahanahum faqad ahanahu Allah, na yule ambaye atawadharau, atawapuuza, basi huyo Mwenyezi Mungu atampuuza hapa hapa duniani na huko akhera atakwenda kumpa moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, ni wangapi wanawathamini walimu ambao wanawafundishia watoto wao Qur'an? Ni wangapi ambao wanazilipa ada za watoto wao kwa walimu wa madrasa? Au wanadhania hawana kazi nyingine ya kufanya ndio maana wanaifundisha Qur'an? Au wanadhania wale riziki zao zitakuwa zinashushwa kwa Allah moja kwa moja?
Kumbe mtihani unao wewe ambaye umemkabidhi mtoto wako kwa mwalimu jukumu la kwamba amsomeshe Qur'ani, lakini ukamdharau, na anapodai haki yake ya msingi unamtolea maneno au unaitoa pesa ile kwa bugudha na maneno ya kwamba walimu hao kila siku pesa, kila siku pesa. Lakini wewe hata ukifanya kazi yako ya kidunia kupata chomo lako, siku ukiambiwa utalipwa kesho hukubali. Lakini huna kila siku kwa pesa ya madrasa, lakini nyumba yako haujawahi kuzima umeme ya kwamba huna pesa za kutia umeme, bali hata mipango yoyote utaifanya nyumba yako iwake. Hupiti nyumba ikawa haiwaki umeme siku mbili ati hana. Lakini kwa mwalimu wa madrasa mwambie astahimili, mimi sina pesa bwana, kila siku anadai pesa hawa watu. Ahadha ma qala nabiyuna, ndiyo aliyotuambia mtume wetu haya, ndiyo Uislamu tunaotakiwa kuishi nao. Kwa nini tunadharau watu wa Qur'an? Kwa nini tunadharau watu waliobeba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo lau Mwenyezi Mungu anasema lau yangeshushwa katika jabali, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mungeliyaona majabali yanapasuka pasuka kwa hofu. Unafanya maskhara katika Qur'an. Utukufu wa Islam, anasema Mtume kumwambia Aba Huraira, ya Aba Huraira, ma inda Allahi ahadun akram min hamili alquran, hakuna yoyote ambaye atakuwa ni mtukufu zaidi mbele za watu kama yule mwenye kuibeba Qur'ani katika kifua chake. Ala wa inna amila alquran inda Allahi akram min kulli ahadin illa alanbiya, hakika wale watu waliobeba Qur'ani basi ni watukufu mno mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa tu manabii. Lakini kwa watu wengine wote waliobeba Qur'ani ni watukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatushuhudisha maneno hayo mbele ya Aba Huraira na masahaba wengine. Ndugu Waislamu, imefika wakati Qur'ani inadharauliwa na wanaoishughulikia Qur'ani pia hawana thamani. Ni wachache wanaozitoa pesa zao kuichangamsha Qur'ani na kushajiisha vijana waweze kuhifadhi Qur'ani. Bishara njema kwao hao, habari njema kwao hao mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa wanayoyafanya. Na wazidi nguvu hata kama watalaumiwa, na wazidi nguvu hata kama watadhauliwa. Na kila mmoja wetu alibebe hilo la kwamba aibebe Qur'ani, ndio mwezi wake huu na miezi inayofuata aendelee kuwa katika watu wa Qur'an na kuwasogeza mbele watu wa Qur'an. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, innahu qal, amesema dhata yaumin, siku moja alisema, ala a'lamukum bi afdala ummati yawm alqiyama, je, ni kujulisheni mtu bora zaidi katika umma wangu siku ya Kiyama? Mnataka kumjua nyinyi mtu ambaye ni bora siku ya Kiyama? Qalu bala, wakasema ndiyo, tufahamishe ya Rasulullah. Qal alladhina yaqra'una alquran, ni wale ambao wanaisoma Qur'an. Idha kana yawm alqiyamati yaqulu azza wa jalla li Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama watakapokuwepo watu hao atasema, ewe Jibril, ya Jibril, nadi fil mahshar, hebu waite katika mkusanyiko, waite hawa watu, man kana yaqra'u alquran falyaqum, waambie wale ambao wakisoma sana Qur'ani na kuihifadhi na kuifanyia kazi wasimame leo. Thaniyan wa thalithan, atarejea mara ya pili, atarejea mara ya tatu Jibril. Fayaqumuna sufufa, watasimama wale watu wa Qur'ani, wale watu wa Mungu, swafu kwa swafu, baina yaday Rahman, mbele yake subhanahu wa ta'ala. La yatakallamu ahadun minhum hatta yaqumu nabiyullahi Daud, hatazungumza mtu kitu mpaka atasimama Nabii Daud. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atasema, iqra'u warfa'u aswatakum, someni Qur'ani nyie watu wa Qur'ani, nyanyueni sauti zenu. Kila aya watakayokuwa wanasoma basi yarfa'u Allahu darajatahum, Allah atakuwa anazinyanyua daraja zao. Ikiwa kahifadhi mtu juzu 30, maana yake daraja yake itakuwa ya mbali sana, na kila mmoja atasoma biqadri ma hafidha, kwa kile ambacho amekihifadhi katika moyo wake. Ni fahari iliyoje! Allah subhanahu wa ta'ala atawapanga swafu, watanyanyuliwa na watasoma kwa khushu'i iliyokubwa. Watukufu wa Islam, kisha wataambiwa Mtafuteni kila aliyewafanyia ihsani katika kuisoma kwenu Qur'ani, aliyewafanyia wema, akawasogeza, akawafundisha, akawadhamini, akawasaidia ili muisome Qur'an, akawasaidia walimu ili wafundishe Qur'an. Wataambiwa wale watu waliohifadhi Qur'an, hebu tafuteni washaoandikiwa kuingia motoni, wale ambao tayari wameshaandikiwa motoni, lakini walifanya ihsani japo siku moja kwa watu hawa wa Qur'an. Watafuteni mnaowajua, mnaowatambua kwa hilo, muingie peponi nao siku hii ya leo. Katika watu watakaokuwa na shafaatu yaum alqiyama, siku ya kiyama, uombezi pia watakuwa nao watu wa Qur'ani waliohifadhi. Tuwahifadhishe vijana wetu Qur'an. Allah tujalie tuwe katika watu wanaosimamia mambo ya kheri, wakawajitolea mali zao, hali zao, na kuwasimamia watoto wao na walimu wa madrasa na watu wa Qur'ani kwa ujumla, ili tupate kuwa katika watu wema. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد الخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika uchaji Mungu ni kuwatukuza watu waliobeba Qur'an, na katika uchaji Mungu ni kuwasomesha watoto wetu kitabu cha Qur'an, bali kuwasimamia na kuwajenga kisaikolojia ya kwamba kule wanapokwenda kuichukua Qur'an ni mahala patukufu, kuanzia kivazi chao, usafi wao. Tusiwe tu tunawasimamia kwa sababu wanakwenda nursery school, mzazi hafanyi shughuli nyingine kama hajamkosha, hajampaka mafuta na kumchana nywele. Lakini mtoto yule yule kwa ufuoni ataambiwa chukua kanzu yako pale mvunguni yokote, vaa uende zako madrasa, bila kuangaliwa kachana nywele au nguo aliyolalia na mikojo ndio anayokwenda nayo madrasa. Kisaikolojia mtoto yule anajua kabisa kwamba huku hakuna maana kama kule ambako mama au baba ananisimamia kwa hatua zote. Watukufu wa Islamu, wapewe heshima zao walimu wa madrasa. Ikiwa sisi ni Waislamu wa kweli, tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuwape heshima zao, bali tusisubiri tu wapate matatizo, wapate mitihani kama wanadamu, ndipo tusimame mbele kuwashadidia, kwa sababu wao tumewaweka kama ni malaika, hawafanyi dhambi. Kwani Waislamu wa sasa wengi tunasubiri mwalimu ateleze apate mtihani kama ambao waweza kumpata mwanadamu yoyote, halafu tusimame tuweze kumzomea au kumfanyia shangwe na fujo kwa kadhia ambayo kaipata, tukasahau wema wote wanafunzi 130 ambao kawahifadhisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, dosari yake moja tukaitangaza na kuisimamia kidete. Utadhani sisi tumesahau kabisa wajibu wetu kama Waislamu na waumini kwa lile ambalo linapita mbele yetu. Watukufu wa Islam, hadhi ya Qur'ani basi pia inampa hadhi mwenye kuibeba. Hadhi yake Qur'an na utukufu wake inampa hadhi hata yule mwenye kuifundisha, na hadhi na utukufu wa Qur'an Inampa hadhi pia na thamani duniani na akhira, hata yule anayeidhamini na kuisimamia na kuishughulikia na kuwaengaenga watu wa Qur'an. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, maneno matukufu yaliyotoka katika kinywa kitukufu kwa watukufu mbele ya watukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani naye akawafundisha watu wengine Qur'ani. Uwiano wetu katika kuilinganisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, tusitofautishe na miezi mingine, tuongeze nguvu, tuwe na utaratibu mzuri wa kusoma Qur'ani kila siku inayotupitia katika maisha. Tusingoje Ramadhani, kwani Ramadhani kila tunavyoihesabu inaondoka bila ya kutusubiri, iwe umejitahidi au hujajitahidi. Badala yake tujitahidi kusimama katika kheri ndani ya mwezi huu, tuzidishe kusoma Qur'an, tuzidishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzidishe kuleta istighfar na kuomba toba kwa Mola wetu, kwani huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma. Ikiwa hujaupatiza leo, mimi na wewe hatuna uhakika ya kwamba Ramadhani inayofuata tutakuwa bado tuko ndani ya ulimwengu huu kama tulivyo leo. Kwa nini tusiswali tarawehe tukaihitimisha mpaka siku ya mwisho Mungu alitujalia? Kwani kuna wangapi ambao tumeanza nao Ramadhani, wengine hata hawakufutari siku ya mwanzo, wamekwenda warejea kwa Mola wao. Haiwi funzo na ukumbusho kwetu ya kwamba hata sisi hatujajijua? Basi ikiwa hii tutarajia huenda ikawa ni Ramadhani ya mwisho, kwa nini tukimbie tarawih? Yatupasa Waislamu tuwe tuna masikitiko kila tukiangalia Ramadhani inavyoporomoka na siku zinavyopukutika. Wasallu ala khairil khalqi nabiyina Muhammadin haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin imamil haramain wa sahibil hijratain wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا تلاوته ومحبته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.